Dozen Selection.
Yo, video ya Rayvanny na Zuchu I Miss You imeweza kutoka tayari na unaambiwa humu ndani kuna shot ambazo Rayvanny alikuwa anatamani kuzifanya na ameweza kuzifanya, amethubutu kuzifanya. Rayvanny bana anakwambia ametumia miezi 3 kushoot video hii, haikuwa rahisi anasema. Ana moja kati ya vitu ambavyo kupitia story yake ameweza kuelezea yale magumu ambayo ameweza kuyapitia, lakini pia anasema kwamba video yake imetumia bajeti nyingi sana, pesa imemwagika kwa shot ambazo umeweza kuzitazama mule ndani. I hope umeweza kuitazama, basi kama hujatazama pia kaitazama uweze kuenjoy. Kuna shot ambazo ni za kipekee. Hasa kupitia Instagram page yake, Rayvanny amejaribu kuzungumza na mashabiki zake ili kueleza vile ambavyo amepambana sana kuweza kushoot shot za maana na kutumia pesa ndefu sana. Cha kwanza kabisa aliandika kwamba nimetumia miezi 3 kushoot hii video, it was not easy, akaweka hashtag miss you. Then akafuata kuelezea ile trend scene ambapo amesema kwamba expensive scene, hela imetumika sana, shot ambazo sijawahi ona, wahusika wote mmeitendea haki. Ile scene ya kwenye train amesema pesa imetumika kinoma noma yani, lakini amewapongeza wahusika wote ambao walikuwa wanahusika kwenye kuitendea haki bila usubana. Lakini pia shot nyingine ambayo ameweza kuizungumzia ni ile scene ya kwenye helicopter ambayo anasema kwamba hii imetutesa sana, sababu kila inaporuka ilibidi kulipa na tulipiga more than one shot, imagine. Na haikuwa rahisi kukubali, nadhani sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kuruhusu tu shoot tu, baada ya hapo wakawapa nafasi na wengine kushoot pia. Kingine pia ambacho Rayvanny amekizungumzia ni house scene, scene ambayo inaonekana akiwa anachoma nyumba kwenye video. Osobana anakwambia alichoma kweli kabisa, sio kwamba imeeditiwa, lakini yeye kiuhalisia alitaka achome kabisa. Anasema kwamba hii ilikuwa ni ndoto yangu kuweka uhalisia katika video na kazi zetu za sanaa, movie pia. Nilisema nitajenga nyumba, nitaichoma moto, timu yangu iliniona sio mzima, and finally we did it, more than money, na tukachoma yote kuweka uhalisia tu. Then mwisho wa siku kabisa, vile ambavyo ameweza kuelezea scene ambazo zilimpa shida sana na zimeweza kutumia pesa ndefu sana, Rayvanny anakuambia kwamba sina hakika kama kuna video ilifanyika ikapita budget hii. Rayvanny mwisho anakuambia kabisa anaamini hakuna video ambayo imeweza kufanyika ikapita budget kwa video yake ambayo amemshirikisha Zuchu I Miss You, moja kati ya kazi ambayo ilienda viral kila mwanaume kwenye upande wa audio, lakini pia amekuja kumaliza zaidi kuua zaidi kwenye upande wa video. Anakuambia ni movie ambayo yeye mwenyewe alipanga. Kuna scene ambazo alitamani kabisa siku moja aweze kuzifanya kama kuchoma nyumba, lakini pia kwenye helicopter pale imekuwa ni moja kati ya video ambayo imeenda viral kila mwanaume yani, au sio bana? Kama hujapata nafasi kuweza kuitazama, nenda kwenye channel yake ya YouTube kaitazame uweze kuona vile ambavyo uhalisia ulio mule ndani, au sio bana? Una nini cha kusema kupitia video ya Rayvanny na Zuchu I Miss You? Niambie sasa kupitia Get New Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, ni check Instagram kama Mchizi Kichizi.